Kulingana na tatizo ulilonielezea kuhusu Amina.
Ndiyo.
Nilichokikuta wifi, tunaweza kumpoteza mtoto.
Na mapenzi yao mimi nayafahamu toka muda. Kama ni kupendwa, Amina anapendwa. Afu kingine unaambiwa mapenzi ni upofu, na kipenda roho hula nyama mbichi.
Ina maana umeamua kuwa daraja la damu ya ukoo.
Kwa nini babu? Sijakuelewa.
Ni dhahiri kuwa wewe unapata msukumo usiouelewa wa wewe kuwa na Amina.
Kivipi babu? Sikuelewi mpaka unanichanganya akili.
Sasa huyo ndo Amina, binti tishio hapa kijijini.
Yaani nakwambia Bwana Pelege, mimi nilivyomsogelea tu mwili mzima nahisi unasisimka. Kwanza nashindwa kuelewa Baraka ametoa ujasiri wapi wa kumsogelea Amina.
Baraka amepata wapi ujasiri wa kumpenda kiumbe wa ajabu kama huyu?
Amina, kwani una shida gani?
Wewe umefikaje hapa?
Mama, saizi kila mtu hapa kijijini anitaki. Nimetoka huko natembea, watoto wanitaki, mpaka watoto eh? Nishaanza kuitwa mimi mchawi. Kila ninapotembea naitwa mimi mchawi mama kweli.
Mwanangu Amina, hata kama kijiji kitakutenga, lakini sisi wazazi wako hatuwezi kukutenga. Babu yako, shangazi yako pamoja na mimi tutakuwa pamoja nao. Sijali kwa hilo mwanangu.
Lakini mama, mimi nachoka. Sasa mpaka marafiki zangu hawanitaki. Hawataki kukaa na mimi mama.
Usichoke mwanangu. Madam sisi wazazi wako tuko pamoja na wewe, usichoke mwanangu.
Lezo zimefanikisha? Ndiyo, tumefanikisha.
Lakini bado kuna tatizo.
Tatizo gani?
Amina ameendelea kuwa mkaidi. Yote na adhabu tulizompatia.
Ah, kumbe adhabu tuliyompa haijamtosha. Itabidi tumuongezee adhabu nyingine. Aya, rudini kwanza duniani mkaendelea na majukumu mengine, ila hakikisheni Jabali anakuwa karibu na Amina.
Sawa.
Tumekuelewa.
Mama.
Abe.
Kwa nini mimi tu kijiji kizima? Mbona kijijini hapa watu wako wengi, lakini kwa nini mimi tu ananitokea matatizo mama? Eh? Yaani mimi tu, hakuna mtu mwingine yoyote.
Mwanangu Amina, kila jambo hutokea kwa kusudi lake. Hata haya yanayokutokea kuna kusudi lake. Usijisikie mpweke mwanangu, haya yote yatakwisha. Pumzika mwanangu, ngoja niandae chakula cha jioni. Pumzika kitoto changu kizuri. Sawa Amina?
Sawa.
Pumzika mwanangu, kapumzike ndani. Sawa?
Sawa.
Haya mama.
Twamulaula ikolo tusita ukuvwanga ivintu vikuta vya likweneli tutakulola ni ichani chino chikwendelea tukulonda tuvwange namwe ivintu ange vikulondoloka mwe ikolo Twamulomba ivintu ange vilondoloka. Ani vintu ya kuiza paa ange ya kufisha. Ngafa ndiye angafisha uli. Onda ila mwanangu Jabali moyo wake umeshikana na Amina. Mkinipotezea na huyu, nimeahidi nitapigana. Kama ni sadaka tumetoa nyingi sana, ikiwemo ya mabinti 7.
Ah, mama. Onda ila.
Jabali.
Naam mama.
Nasikia unamsumbua sana binti yangu Amina. Na hizi habari nimezisikia. Nataka nikwambie. Sitaki kumsumbua binti yangu. Acha kumsumbua binti yangu. Na nikija kukusikia tena, mimi na wewe.
Ninachotaka mimi ni mwanangu Jabali kuwa salama.
Nimekusikia vizuri sana Mama Jabali, lakini kitu ambacho tunakihitaji sisi ni miaka ya hawa wawili kuunganika. Ikishindikana hapo, basi tutachukua roho ya mwanao.
Sasa mama, na utu uzima wako huo, mimi nikajua utaongea vitu vya maana. Kwa nini usimshawishi mtoto wako aishi na mimi? Akiolewa na mimi, tutapatia kipande cha ardhi, angalau na nyie muonekane. Kwa hapa kijijini, nani asiyejua kuwa nyie ni maskini sana? Nimempenda mwanao mama. Mimi nikajua mtu mzima angalau utaongea vya pointi. Ha. Mama, fanya mshawishi mwanao aishi na mimi ili uonekane angalau kwa hapa kijijini.
Hapa kuti mutolu mwenzo wa mwana ane Jabali. Chazipa mutolu mwenzo wane. Ivyuma vino vilipa ing'ombe ni imbuzi vitanga vingazwilizye chimwi. Angangazwilizya ajabali. Uwazi wonsi unotoa mupela mutatala muikute.
Jabali.
Naam.
Haya ni maneno ya kuniambia mtu mzima kama mimi? Hivi kweli wewe ni kijana kabisa unayetoka familia yenye maadili?
Ah.
Nikwambie.
Ndio.
Mimi ni mtu mzima. Na umenijibu mimi mtu mzima. Asante sana. Asante.
Mimi ninachokuambia, kamshauri mtoto wako aishi na mimi angalau muwe angalau hapa kijijini.
Mimi ni mshauri mtoto wangu?
Eh, aolewe na mimi.
Mimi ni mshauri mtoto wangu? Mimi mtu mzima? Umesema mimi ni maskini. Na unaniambia mimi nikaongee na mwanangu Amina.
Rosa, Rosa, yeah. Rosa.
Konso, ni muda sasa umenisimamisha hapa na usemi chochote.
Baraka, hivi unadhani mimi kusimamisha kwa muda wote wewe unaweza nikakwambia nini zaidi ya neno Baraka nakupenda?
Konso, unafahamu kabisa wewe ni rafiki yake na Amina. Kila muda nimekuwa nikikwambia hivyo, lakini kwa nini ulioni hilo?
Baraka, yule ni Amina na mimi ni Konso. Hivi uone kama kuna utofauti mkubwa hapo? Hebu kwanza niangalie.
Huu ujinga unaonifanyia hapa, sihitaji kabisa muda mwingine uje uweze kutokea.
Baraka,
Naomba unisikilize vizuri Konso.
Baraka, hakika nakupenda.
Konso, muda mwingine ukinisimamisha, nimekwambia. Muda mwingine ukinisimamisha, sihitaji kusikiliza tena maneno yako hayo uliyoyatamka hapa. Na ukiendelea kuzungumza hayo maneno, nitahakikisha namwambia Amina.
Baraka.
Nimeshakwambia tayari. Sitoweza kurudia tena.
Baraka.
Konso, naomba unielewe katika hilo. Sihitaji uhasama baina yako wewe na Amina. Sitaki kabisa.
Jamani,
Ndio.
Umepita muda mrefu hapa na uzungumzi chochote. Na ulikuwa unazungumza mara kwa mara kwamba kuna jambo nataka kutuambia. Ni jambo gani?
Unajua umenikumbusha. Nilikuwa nimeanza na kusahau. Eh bwana, kuna siku moja nilikuwa nimelala. Bwana, huwezi amini, nimeota Amina.
Jabali, ni ndoto gani hiyo?
Kuna ndoto nimeiota. Tena ndoto ya ajabu sana. Na nitamani iwe kweli.
Jabali, ndoto gani hiyo?
Kiukweli, yani niliota nipo na Amina. Amenikumbatia, ameniambia maneno mazuri. Yaani ile eneo bwana tulikuwa wawili tu. Kwa kweli nitamani ile ndoto iwe kweli.
Jabali.
Mama nawela, mama nawela, ngumila kapundu nawela. Mama nawela, mama nawela, ngumila kapundu nawela. Ngumila kapundu nawela. Mama nawela, ngumila kapundu nawela. Mama nawela, mama nawela, ngumila kapundu nawela. Mama nawela, mama nawela, ngumila kapundu nawela. Ina maana muda wote huwa Amina bado yuko mtoni.
Jabali.
Kapangala.
Hivi nataka nikuulize kitu kimoja. Unajua maana ya jina lako? Unajua maana halisi ya jina lako Jabali? Kadonota, kwa namna alivyotusimulia ndoto yake inaonyesha kabisa Amina anakwenda kukubali.
Jabali bwana, mimi nikajua na ndoto eti ya ajabu, nikajua ni ndoto mbaya. Bora hata mimi niliota ndoto mbaya mbaya. Eti niliota nipo ndani ya shimo, afu juu kuna katundu kadogo. Kwenye kale katundu kadogo wakawa wanamwagia vitu vyeupe. Mbona umepiga makofi?
Hey, pole.
Basi.
Kama saizi jamani kule msituni. Hata sio tu kwa kwenda mtu peke yake. Kwa kuna siku moja hivi mimi nimeenda kule, hata sielewi ni kitu gani, nakuja kujishtukia hivi niko na Baraka. Yaani sielewi kilikuwa kitu gani.
Kweli?
Kama vile tu Baraka kwenye matatizo yangu huwa anakuwepo. Ndio maana mimi nampendaga jamani.
Aha. Alafu nimekumbuka. Ulivyomzungumzia tu Baraka. Hivi unajua Jabali anakupenda sana.
Konso, mapenzi huwa hayaingiliwi. Mapenzi ni baina ya watu wawili.
Jamani, hebu niacheni. Kwanza sitaki kabisa kusikia hizo habari za Jabali. Mimi na Baraka tunapendana. Haya mambo ya mali sijui vitu gani, kwangu hiyo yani haijarishi.
Lakini hivi unajua kwa kina Jabali kuna mali nyingi sana, eh? Lakini kwa kina Baraka utachakaa tu bure rafiki yangu, wala hata sikushauri.
Konso rafiki yangu, mapenzi ya kweli hayahitaji mali.
Usisikilize huyu kiuka njia.
Rosa, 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 Kafara, Rosa, Rosa, Rosa.